Mama, breaking news.
Tumeona breaking news ya moto kabisa, ni takriban sasa hivi na ina dakika 20 mpaka 25.
Eh,
Unajua jana
wewe kama chawa una lipi la kuzungumza? Kwanza tuanzie kwako kwa sababu
unajua mama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Utuambie kwanza ni nini? So inawezekana kuna mtu pia anatutizama hajajua hiyo exclusive ama ni breaking
hajajua hiyo exclusive ni nini
Ndo nakuja hapa.
news ni nini.
Mama, tukumbuke kwanza mama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu kwa mujibu wa katiba na kwa mamlaka aliyokuwa nayo, mama anaruhusiwa kuteua na kutengua.
Wa Tanzania na amiri jeshi mkuu. Mhm. Mm. Mm.
Nitakupa mfano mdogo tu Kimi.
Mm.
Ikiwa leo wewe una boyfriend wako huko nyumbani, boyfriend wako yeye anakuja anakuposa, anakuoa, baadaye mnakuja mnazaa, anakuacha.
Mhm.
Au mwingine pale pale tu kwenye uchumba tu, hata hamjafika hata muda wa ndoa, yeye anaamua kukuacha.
Mhm.
Ndio sawa sana teuzi. Mama sasa anachojaribu kufanya yeye kutengeneza Tanzania mpya, Tanzania ambayo kazi itaendelea na watu watakuja watainvest ndani ya hili taifa la Tanzania. Tumechezewa sana huko nyuma tulipotoka. Ni ukweli kabisa. Tumechezewa sana, tumechelewa sana. Mama sasa hivi anakanyaga, tunakwenda mbele, kazi zinaendelea. Mama yeye akikupa post Kimi, akiona hutendei vile ambavyo wewe au yeye anataka, ya nini kwenda na wewe kwenye taifa hili la Tanzania? Kumbuka sasa tuko mwaka 2023. Hii ni awamu ya 6 Kimi. Tunataka tuje kutengeneza historia nzuri ya Rais Samia. Tutamwanzia tangu kule akiwa makamu wa rais hadi pale ambapo alipopokea kijiti cha urais. Kwa hiyo ili aendelee kutengeneza legacy nzuri ya uongozi katika maisha yake, ili mama hata akiondoka leo, akistaafu leo, mama atakuwa hana jukumu jingine la Watanzania, moyo wake utakuwa uko radhi sana.
Mm.
Tumeona muda mfupi uliopita mama ametengua teuzi ya kamishna Asumani Diwani Msuya ambaye hapo awali ndo alikuwa ni kamishna mkuu wa TIS wa idara ya usalama wa taifa, ambaye alimteua kuwa katibu mkuu Ikulu.
Mm.
Mkurugenzi na.
Hatujui sababu bado hajatolewa ufafanuzi nini hasa, lakini hatupasi kumwingilia rais katika kuteua na kutengua.
Mm. Yeah.
Niwaambie tu mimi nipo kwa ajili ya kudili na watu wote wale ambao wao watakaomuingilia mama. Hiyo nimesema kabisa. Mwaka wa 2023 atakayemgusa mama napiga hadi kwenye mshono.
Kevin.